Daima kumbuka kuwa baba mwenye upendo kwa kundi lote ulilokabidhiwa bila ubaguzi wala upendeleo. Sogeni hivi kidogo. Uwe mchungaji mwema na mwalimu mwenye busara kwa kundi lako, ili uweze kuwaongoza wote kwa Kristo ambaye naye atakuimarisha katika yote utendayo katika kutimiza utumishi wako. Na sasa nitamkabidhi paroko funguo za kanisa hili pamoja na tabernakulo, funguo za kanisa pamoja na tabernakulo, kama ishara ya kupokea kanisa la parokia, mahali ambamo sakramenti huadhimishwa kwa ajili ya taifa la Mungu. Funguo ziko wapi? Aha. Paroko ameshakabidhiwa funguo za kanisa na tabernakulo, na kama nilivyosema, basi yeye ndiye msimamizi mkuu wa maadhimisho ya sakramenti katika kanisa hili na mambo yote ya liturujia katika kanisa hili. Na katika kanisa panapokuwepo na tabernakulo, kwa kweli mwangalizi mkuu wa tabernakulo ni paroko. Na ndio maana haiwezekani mahali pakawa parokia kama hakuna nyumba ya mapadri karibu. Haiwezekani. Lazima hapo karibu padri karibu kwa ajili ya uangalizi wa nini? Uangalizi wa tabernakulo, mahali ambapo Kristo anakaa. Kwa hiyo sasa ninamuomba baba paroko ajongee mbele, aje akae kwenye nafasi yake, alafu na hawa wajumbe wa kamati tendaji pamoja na makatekista nitaomba sasa mrejee sehemu zenu. Asanteni sana. Na sasa ndugu zangu wapendwa, tutasikiliza nia za misa tukiwa bado tumeketi, na baada ya hapo tutaendelea na ibada ya misa kama.